Yeah, this is Swahili Talk Radio Podcast. Mtangazaji wenu hapa ni Rehema Nkalami ambaye niko kila siku kuwaletea up to date za kinachoendelea hapa dunia nzima. Sasa hivi kama kawaida yetu, na ni podcast ya mwisho, tuliwa linki kwamba leo nitaongelea kuhusu virus wa corona, coronavirus. Kwa nini tumeongelea swala hili? Kwa sababu ni podcast yetu ya mwisho nilikuwa na mgeni kwenye studio, Mr. Soren Rasmus, ambaye nilipaswa niongee Kiingereza juu yeye hajui Kiswahili. Lakini leo hii niko mimi mwenyewe na nimeahidi kuongea kwa Kiswahili. Okay, nataka kuwa inform kwamba kama tulivyoongea mara ya mwisho, tuliongelea kuhusu hivi vidudu ambavyo ni coronavirus, ambao ndio kitu kinachoongelewa dunia nzima sasa hivi, na ndio kitu kiko kama vile kinajaa sana katika maongezi ya media zote hapa duniani. Kwanza kabisa nataka kuwapa factor, yani ni kuwapa details ambazo ni muhimu za miezi mitatu iliyopita ya kuhusu coronavirus. Coronavirus miezi mitatu iliyopita, yani mpaka leo hii miezi mitatu iliyopita, kuna watu ambao imeua watu wangapi miezi mitatu iliyopita? Imeua watu ambao 3800 watu hao ndo wamekufa. Na tukirudi kwenye, nawaambia kama magonjwa mawili matatu, yani accident zingine zinazotokea, ili watu mjaribu kucompare, yani mjaribu kuangalia ni watu wanakufa kwenye corona zaidi na matukio mengine. Inabidi muone, kwa sababu watu wanakufa kila siku na vitu tofauti. Tumesema ni 3800 death kwenye corona, na kwenye influenza, yani influenza flu, mafua fua, watu wanaumwa na watu pia wanakufa. Watu wanakufa kwa hii miezi mitatu kwenye influenza wamekufa 106,000 watu wamekufa. Umeelewa? Ni wengi kuliko watu wa nini wa corona. Alafu tukiendelea kwenye malaria kwa mfano, miezi mitatu iliyopita watu wamekufa 267,000 wamekufa kwa miezi mitatu. Umenielewa? Ni watu wengi sana hapo wamekufa. Na ina maana, kwa maana hiyo ina maana wanakufa 3000 kwa siku moja watu wa malaria. Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wa malaria, watu wa influenza wote wanakufa zaidi kuliko watu wa nini, wa coronavirus. Hapo sijaongea kuhusu accident, ajali za kawaida. Ajali za kawaida watu wanakufa, wamekufa miezi mitatu iliyopita ni 312,000 death. Watu wengi sana wamekufa, umeniona? Kwa hiyo watu wanakufa kila siku na magonjwa tofauti. Kwa hiyo coronavirus sio ugonjwa tu unaua watu yani at the moment, lakini umeingia kwa pupa na umefanya watu wanaogopa sana. Kwa nini watu wanaogopa sana? Unaona hata nchi za kama China ndo ulianzia huko, ukaenda Italy sasa hivi kuna, yani sasa hivi karibu nchi nyingi duniani zimepatwa. Hapa Denmark kama makao makuu ya Swahili Talk Radio pia kuna karantini nyingi zimefanywa na watu wanakufa, na pia kuna hospitali mpaka leo hii ninavyoongelea kuna nani hii, kuna shule imefungwa. Kwa hiyo watu wametakiwa wakae nyumbani kwenye karantini. Jinsi gani tunaweza kuepuka na coronavirus? Important, kitu muhimu sana ni nani hii, usafi wa mikono, wanaita nani hand hygiene. Na hygiene yetu lazima iwe nzuri sana, kwa sababu uambukizaji unatoka kwa mkono tu mkono. Wewe kwa mfano ukipiga chafya au ukifuta pua, ukifuta mdomo, ukijifuta macho, hizo sehemu ndo sehemu unatoa unyevunyevu wa mwili wako wewe, ambao ukisheki, ukimpa mkono mtu mwingine unamwambukiza. Kwa hiyo yani watu tukijua elimisha kuhusu jinsi gani ya kusafisha mikono na jinsi gani unaambukizwa, yani itasaidia zaidi sana. Hicho kimoja. Alafu kuna watu wanatumia nani zile maski zile za kuziba uso zile, yani hazisaidii kitu chochote, kwa sababu huku pembeni huku zinakuwa kama zina mashimo. Ukinunua zile za bei rahisi zina mashimo, hazisaidii. Ukipiga chafya wadudu wanatoka pembeni, inakuwa same same, yani unakuwa haikusaidii chochote. Kwa hiyo end of the day ni hygiene, na jitahidi kujiweka mbali na watu ambao yani kikundi lenye kundi kubwa. Kwa mfano hapa kwetu, hapa Denmark wamesema watu zaidi ya 1000 wasikutane, hawaruhusiwi kwa sababu ni chance kubwa ya kuambukizana. Lakini hygiene ndo muhimu.
Alafu wanakuwa, kwa nini watu wako makini? Unajua mwanzo nimeongelea kwamba magonjwa mengine pia yanaua na nini, lakini kwa nini sasa hivi watu wako makini contain na nini vitu kama hivyo? Kwa sababu wanaogopa yani the hospital system itakuwa over nini wanaita, yani itakuwa imejaa sana, hamna mahali pa kukaa kwenye hospitali, kwa sababu hizi virus ni mpya kwenye miili ya wanadamu, na virus mpya kwenye mwili wa mwanadamu lazima uumwe. Ila ukishauma mara ya kwanza, ikija mara pili inakuwa kama vile watu tunapata, mtu kapata mafua kapona, mtu kapata malaria kapona, kwa sababu the first time unapata hivyo virus unaumwa. Ndio maana inabidi yani ukiumwa una hospitali au wengine sio hospitali. Sasa hivi kama nchi ambazo za kuendelea hospitali, daktari anakufuata nyumbani ili tusijaze hospitali, hamna nafasi. Watu wengi wanauliza pia nani, kwa nini watu wanakufa? Hapana, alafu hufi na huu ugonjwa, hufi na virus wa corona, unakufa na matatizo mengine. Yaani ukipata hawa virus afu uone matatizo ya mapafu kwa mfano before, yani kabla uone matatizo ya mapafu kabla hujapata ugonjwa, hao ndo watu wanaumwa na ndo hiyo percent ya watu waliokufa ni hao. Sio kwamba inaua wazee, inaua wazee ambao wenye matatizo, kwa sababu imesemekana mara nyingi wazee ndo wanakufa, lakini wazee wenye matatizo ya magonjwa ya mapafu ndio hao wanakutana na hii shida. Watoto mpaka dakika hii hamna mtoto yote alokufa. Kwa hiyo sio mtoto anakufa na mzee, ni wazee ambao wana matatizo ya maradhi ya mapafu toka mwanzo. Kitu kingine, WHO, unajua the Health Organization ya dunia nzima, wametangaza yani wanakufa watu waliokufa mpaka sasa hivi ni percent walioambukiza na ambao wamekufa ni 3% tu. Ina maana katika watu 1,100, watu 100 walioambukizwa, watu 3 tu wamekufa. Kwa hiyo percent sio kubwa sana ya hivyo. Afu kitu kingine tumeongelea kwenye podcast yetu iliyoisha, watu hapa wameanza kunani, unasikia story huko nani Australia, watu wanaanza kununua ma toilet paper, wananunua vyakula, watu wanaweka vitu ndani ya nyumba ili wanaogopa kama wakiweka kantini wasije wakafa na njaa. Sio kitu yani sana cha muhimu kununua vitu. Mimi ninavyoona, ushauri wangu mimi ninavyoona muhimu sana kwenye family kuongea kuhusu jinsi gani ya watoto na wazee, kila mtu ajue yani jinsi gani ya kujilinda. Information zote watoto wanatakiwa pia waambiwe jinsi ya kujiangalia, kujisafisha mikono, hygiene yao iwe juu, na wazee pia. Na kwenye nchi zenye kuendelea au hata nchi zozote zile ambaye mtu amejiwekea insurance na nini, wasiwasi wake unakuwa akiumwa anaendelea kupata mshahara, maisha yanaendelea. Lakini kwenye nchi ambazo hauna hiyo insurance, inabidi watu waanze kujikaza, budget ianze kwenda chini, kubana matumizi, ku make sure yani una hela ndani ya nyumba, lolote litatokea. Kama huendi kazini, unajua kazi zingine hizi kama umeajiliwa na watu ambao hawaja kulinda vizuri, ukiwa huendi kazini na mshahara upate. Kwa hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuangalia, hygiene na jinsi gani yani kuelimisha jamii ndani ya nyumba, familia, watu wanaongelea kuhusu kitu hichi. That is important. Kwa hiyo hiyo tu ndo nilikuwa nimetaka niwafahamishe leo, na hii ni Swahili Talk Radio, Talk Radio Podcast, na mtangazaji wenu Rehema Nkalami. Kama kawaida yangu kila siku nawaletea up to date kitu gani kinaendelea ili wote tuwe sawa. Kwa hiyo until then, Swahili Talk Radio Podcast.